Sasa binti yangu, ukitaka kutoroka pale, shika hii. Unatakiwa unyunyizie pale uwanjani. Hakikisha unanyunyizia ndo unaondoka. La sivyo yule atakukuta. Hakikisha hayupo ndo unyunyizie, sawa? Yaani mnaumzuia hii asije mpaka umalize mambo yako.
Sawa. Sawa mganga Pilinyao, nimekuelewa. Nitafanya hivyo then nitarudi kwako.
Sawa, jitahidi.
Sawa.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Wewe tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Tamaa ya mali,
Wewe
tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Tamaa ya mali,
Hawa wanachezea mchezo hapa, na huu mchezo nishausoma.
tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa naweza badili akili. Wewe tamaa ya mali, tamaa ya mali.
Hapa inabidi tufiche. Kwa sababu Dr. Konje yuko njiani anakuja.
Eh?
Ngoja nikamfiche.
Au nimpeleke?
Huyu hujui pa kuficha, acha mimi nikamfiche. Mimi najua sehemu ya kuficha huyu. Na asionekane.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili
Jamani, jamani, jamani. Eh? Kwa ndio mama yako kuniibia niti sasa. Eh? Yaani mmemwibia niti, mmeniibia niti mfiche. Hata watu tunafanyana hivi bwana mganga Pili.
Yaani kwa namwangalia kwanza anakuja anafoka bila kusalamu, bila nini. Kwani wewe unamng'ang'ania yule ni mke wako? Yule si mke wa mtu. Na kaja kwa sababu ya tiba maalum. Kwani ni kama kaamua kwenda, mwache aende. Yaani unamng'ang'ania, anakupa faida gani wewe?
Eh?
Yaani mganga Pili bwana, wewe bwana. Wewe mimi ninavyokuona kuna kawivu kameingia, mbona mimi nitashusha kagorofa pale kwangu. Maana nina vibanda vyangu viwili vile anavionea wivu. Sasa anaona mimi nataka nitengeneze kigorofa kamtorosha.
Sasa huyu angeniambia kwamba amefanya kitu hicho. Sasa hata kama kukuonea wivu huyu mwanamke mwenzake aone wivu kivipi bana? Dr. Konje mimi nakataa. Unaona?
Umemaliza?
Ah, sijamaliza, mimi najua huyu yuko huku. Mmemficha ficha, labda nizunguke zunguke za nikamuona kani.
Mke wako huku hayupo, wewe kama unaweza nenda.
Wewe umefanya mama kunifanyia fitna.
Umemuona niti?
Au umesikia harufu yake hapa?
Basi mimi ngoja nizunguke zunguke tu hapa. Niangalie angalie kwa.
Wewe angalia, ila yule mke wa mtu mwache aende.
Ila je,
Afu wewe mzee.
mmenichezea faulu bwana.
Ah, wewe mzee bwana wewe kwenda huko bwana.
Hiyo faulu ya dhahiri kabisa hiyo.
Wewe mzee ushaanza mambo ya ajabu. Eh?
Hivi kwani mume wangu yule ana nini? Mke wa mtu anamng'ang'ania.
Halafu hata umri hauendei kile kidogo, kidada bado kidogo kile.
Hata sijui anamng'ang'ania nini.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, naweza badili
Mganga Pilinyao, nashukuru sana. Osh!
Hapa. Panda mchungu. Sogea. Sogea hapa. Ah.
Na hapa mume wangu alinipigia simu nikamwambia narudi leo, amefurahi sana na ameenjoy sana. Hivyo na ofisini pale ameniambia kuna nyaraka za kwenda kunikabidhi nusu ya mali yake. Nimeenjoy sana, nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa kunifumbua, maanake pale nilikuwa nimezima kabisa kubaki.
Usijali binti yangu. Tutakusindikiza njia utakuwa unaijua. Ukitoka na huko utakuja moja kwa moja nyumbani kwangu.
Sawa mganga Pilinyao, nimekuelewa na nitakumisi sana na kupenda sana, maembe nitayamisi.
Yaani wewe binti, hapa ndo mwisho, usiogope, hapa ndo mwisho wa matatizo. Ukisikia mganga Pilinyau na mume wake Katunge, hapo ndo mwisho wa matatizo. Yaani njoo na tatizo lolote sisi tuna solve. Sawa?
Sawa.
Usiwaze binti. Kwa hiyo ngoja tukusindikize. Yaani hapa usiwaze kabisa.
Wewe tamaa ya mali,